Wa Iringa hapo nyuma ulikuwa ni mkoa wa kimichezo na ulikuwa ni mkoa ambao michezo ilikuwa juu sana. Nikisema hapo nyuma namaanisha miaka ya 70, 80, kwingine huko tumesimuliwa, lakini sisi wengine tumeanza kuona miaka ya 90. Kwa macho yangu nimeona 90 kuja mpaka hii 2005 hivi, Iringa ilikuwa juu sana kimichezo, lakini baadaye tumedondoka. Zipo sababu ambazo zimeturudisha nyuma. Nafikiri sababu kubwa ya kwanza ni sisi wenyewe kutokuwa na commitment sana na michezo na wale wenzetu ambao wanaaminika kwa maana ya viongozi kuleta malumbano yasiyokuwa na tija kwenye michezo, kwa sababu nimeshuhudia na nimesuluhisha migogoro mingi sana ya viongozi wa michezo. Wanagombania nafasi, ugomvi huku na huku, kuanzishiana tuhuma mbalimbali. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni sisi wenyewe kuvurugana kwenye wale wasimamizi hasa, kuona kwamba michezo ni kama sehemu kama ya siasa hivi, watu wanaanzisha malumbano na nini, huyu anafaa, huyu hafai. Sasa yule anayefaa sana mara nyingi ndo anapigwa sana vita. Wanasema mti wenye matunda ndo watu huwa wanaurushia sana mawe. Ndio ambacho kimetokea Iringa kwa miaka mingi. Tukimpata kiongozi mzuri wa michezo, watu wanaanza kumshughulikia, na wanaomshughulikia ni kikundi fulani, tena wana maslahi, wanataka wachukue ile nafasi. Umeona? Kwa tumekuwa na hilo tatizo na nimelishuhudia mwenyewe tangu miaka ya 90 la watu kupenda kuanzisha malumbano kwenye michezo. Utadhani tuko kwenye siasa za kugombania wenyekiti wa serikali za mitaa, sijui udiwani. Sasa ndo wanayaleta kwenye michezo. Kweli nafasi zile za michezo zinapatikana kwa kugombania, lakini uchaguzi ukishaisha, wale walioshika zile nafasi si wanatakiwa waheshimiwe, waungwe mkono, na kwa sababu wale ni viongozi wa kijamii katika michezo, wanatakiwa waungwe mkono, watiwe moyo, lakini pia kuwasaidia, kuwapa mawazo, lakini kuwapa na misaada mingine, material and immaterial. Umeona? Sasa badala yake tunaanza kuwashughulikia kwa malumbano yasiyokuwa na maana. Hiyo sababu kubwa ya kwanza. Ya pili ni tuhuma za kutokuwa waaminifu. Kutokuwa waaminifu nayo imefanya kazi sana. Zimeshatokea tuhuma za huyu anatoa, huyu analalamika cha kwake hakijafika alichotoa, hivi hivi. Basi hizo zimetokea. Lakini mimi siku zote nasema hata kama hizi tuhuma za uaminifu zinatokea, lazima tuwe tunatafakari zaidi ya zile tuhuma, na fikra zetu lazima tupeleke mbali zaidi. Na dawa ni kucheza na mifumo. Mkiwa na mifumo mizuri, hakuna mtu atakosa kuwa mwaminifu. Kwa sababu sidhani kama hizi timu zetu zinakaguliwa kama ilivyo serikalini kwamba kuna CAG anakagua mahesabu ya serikali. Hizi timu zetu, klabu zetu hazikaguliwi. Mimi hata Simba na Yanga naweza nikawapa challenge leo, waniambie kama wao mahesabu yao yanakaguliwa na CAG katika uendeshaji wa hizi klabu. Wanamichezo hawapendi ukisema hivi. Hasa viongozi hawapendi kukaguliwa. Lakini tungelikuwa na mfumo wa wazi. Sisemi aletwe CAG kwenye haya maklabu, nasema tuwe na mifumo internal auditing. Sawa? Internal auditing itatusaidia sana kuendesha hizi klabu. Tucheze na mifumo. Tuangalie namna ya kuwa na namna ya kuona shughuli hizi za michezo zinapewa nafasi. Lakini la tatu ambalo limetuangusha kwa kweli ni dunia yenyewe ilivyobadilika kutoka michezo ya ridhaa kwenda kuwa michezo ya biashara. Iringa hatukujiandaa kuingia kwenye biashara. Yaani sisi michezo mpaka leo tunacheza ridhaa bado.
Ndani ya Iringa kwa maana ya mkoa na mikoa mingi, utaona hata timu kubwa hizi zinapata shida kutoka katika hiyo dhana. Walioweza ni wachache, labda Simba, Yanga, Azam ndio sasa wameanza kucheza kibiashara. Maona wengi wanacheza bado ridhaa, na ndio maana unaona timu ikiwepo sasa hivi, kama viongozi hawajui kukimbiza bakuli, kuomba huku na huko, hawawezi kufanikiwa. They become the professional beggars. Wanakuwa ma professional beggars, kuomba kila mlango, kugonga hodi kwamba tunaomba jamani, timu yetu inatakiwa kusafiri. Sasa unajua wachangiaji nao ni wachache. Leo unaenda unasema unataka timu isafiri, kesho tumekosa mipira, kesho kutwa tumekosa jezi, tunaomba chakula, wachezaji wanatakiwa wale, wanatakiwa wasafiri, wanatakiwa sijui huko kuna mechi inatakiwa tu kuwezesha. Maanake mechi ikiwa inachezwa ni uwezeshaji, lazima kuwe na vitu vingi mle ndani, muhakikishe kuna wachezaji wamekula, wamelala pazuri, kisaikolojia wametulia, na kwa hiyo wakienda uwanjani they are psychologically settled. Usipofanya hivyo vitu hawezi kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo sasa hawa viongozi wanawajibika kuomba hizi fedha, kwa sababu timu zetu, klabu zetu hawana miradi, hawana fedha, fedha wanategemea kuomba. Sasa hii ni changamoto ya Tanzania, sehemu kubwa ya Tanzania. Sasa kwa kuwa tunazungumzia Iringa, sisi ndio kabisa hili limetuathiri. Mpaka sasa hatuna timu tunaweza tukajivunia kwamba inaendeshwa kibiashara, haipo. Sasa lazima tubadilike mindset zetu, na namna ya kubadilika ni kuhakikisha kwamba tunakuja na mifumo mizuri, mifumo ya kuhakikisha kwamba michezo inaenda. Na hili jambo linahitaji commitment. Yaani lazima kuwe na watu au mtu mmoja ajitoe muhanga, kwa sababu huyu atakayejitoa muhanga akifanikiwa kwa asilimia fulani, wako wengine watampokea pale kwenda mbele. Na kujitoa muhanga katika nini? Kwanza lazima tukubali, kama tumekubali michezo ni biashara, lazima watokee wawekezaji, lazima watokee watu wenye biashara kubwa, makampuni waweke fedha zao kwenye michezo, waamue kwamba bana, timu ya Lipuli naichukua. Na mimi sidhani kama kuna mwana Iringa atakataa. Yaani kampuni fulani iseme sisi tumeamua kuichukua, hakuna mwana Iringa atakayekataa. Mimi sidhani kama kuna mtu atasimama aanze kusema timu yetu na ni sasa timu yenu wakati imekufa. Haipo. Umeelewa? Haipo kwenye mezania ya ushindani. Haipo. Kilichopo sasa hivi kwa Lipuli tunajitahidi isife, isipotee kabisa kwenye ramani, lakini hatujaisaidia vya kutosha.
Lakini inaonekana
Na namna ya jina lazima libakie, kwa sababu unajua Lipuli kwanza ni traditional team, sio timu ya kawaida. Yaani wewe usiichukulie kama zilivyo Azam na nini. Hizi Azam na wengine wanawezekana ni timu zilianzishwa tu na makampuni au watu fulani, lakini Lipuli imeanzishwa na wananchi. Lipuli inahusiana sana na maisha ya Wanairinga. Ni timu ya maana iko kwenye mioyo ya Wanairinga. Hata kama hakuna timu, utaona Lipuli bado ni watu wanaitaja, kwa sababu ni timu iko kwenye mioyo ya watu na ni traditional team, ni sehemu ya tamaduni zetu hii timu ya Lipuli. Neno Lipuli lenyewe ni neno linalotokana na historia ya wakazi wa Iringa ambao ni Wahehe. Unaona? Kwa hiyo ina mahusiano. Hayo ni mambo tutaweza kuzungumza siku nyingine ya historia yake na Wahehe na neno Lipuli. Lakini issue ya msingi kufahamu ni kwamba timu yetu ya Lipuli kama leo tunataka kuitoa, lazima wajitokeze wawekezaji. Hiyo ndio jambo la kwanza. Wawekezaji waichukue hii timu, makampuni. Na mimi nawaomba wawekezaji wenye makampuni, wafanyabiashara walio na utayari waichukue.
Na hapa Iringa sio Lipuli, tunazo timu zingine. Tuna African Wanderers. Tuna African Wanderers hapa. Na kuna ukikaa na hawa viongozi wa timu watakueleza mengi, timu zingine ambazo zilikuwepo zikapotea. Kulikuwa na timu Kihesa Stars, sijui nini, zilikuwepo nyingi, watakueleza. Tunaweza tukafufua zozote zile, sio lazima iwe Lipuli. Hamu ya Wanairinga ni kuona kwamba wana timu kwenye ligi kuu. Tunataka Premier League kule tuwe na timu. Ndio ambacho Wanairinga wanakipigania. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni uwekezaji. Na michezo ni fedha, asikudanganye mtu. Michezo ni fedha. Mimi nimeendesha shughuli za michezo kwa miaka 15 kwa fedha binafsi. Najaribu kuangalia hata ukisema watu wajitolee, watajitolea kiasi gani? Sasa kuna mahali lazima hela itumike. Lazima ununue mipira, lazima ununue jezi, lazima wachezaji wale. Sasa chakula utatoa wapi kama utoi hela? Lazima upate mwalimu professional teacher wa kufundisha timu. Hawezi kuja professional teacher bila kufundisha, kutia mkataba. Lazima muwe na mkataba naye, hata kama akisema mumlipe kidogo, lakini huyo ndio mwalimu, inabidi mumlipe. Ni fedha hizo. Kwa lazima mtoe fedha. Umeona? Na mnapata mwalimu mmoja tu walau kocha. Au wengine mnasema bwana mjitolee tolee. Umeona? Na ndio ambacho kinatokea sasa kwamba Wanairinga kwa umoja wao wanachangiana kidogo kidogo kuifanya ile timu iwepo. Ipo, lakini bado haiko kwenye ushindani ule unaotakiwa. Level yake ya ushindani hatuwezi kusema sasa tuna timu ya kujivunia, bado. Kwa tunahitaji mtu awekeze. Na wafanyabiashara tunao wengi. Na bahati mbaya sana huwa tukisema wafanyabiashara tunao wengi, watu wanapeleka jicho kwa wafanyabiashara wachache. Umeelewa? Ule moyo wa kujitolea lazima tuwe nao sisi wote.